Lakini unajua referee's confusion is final. So siwezi mquestion yeye. Kenya mimi naweza sema tu ni wapatiwe support pia kama referees. Ukiangalia kwa mtandao walisema aje referees wameenda sijui karibu miezi ngapi hawajalipwa, au pia ni binadamu. Naona si support hiyo Kenya ilitokea na yeye tu, yeye mwenyewe ndo ako pali position fit ya ku explain Kenya aliona.
Oe, mambo vipi ese, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa sport ambao unawakubali, wale wanafanya vizuri sahihi, wale walifanya vizuri jana na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzeya, director yangu ni Jemo na Cedric, na shukrani za dhati wewe ambao unaendelea kutusupport mazee. Iendelee hivyo hivyo, hizo subscriptions ziendelee kukua, au sio? At least to grow. Ama vipi eh? Tuendelee, community endelee kuwa kubwa siku zote na siku zote, au sio? So leo nimechill na a good friend of mine, mi namuita The Bull. Unaona, najua wengi mnamjua, wengi mmemuulizia, na ndio tumemleta hapa hivi. My guy, introduce, tupige story bro.
Shukran sana kwa hiyo opportunity kwanza. Nashukuru God ametufikisha hapa.
Yeah, man.
Safe and sound. Kwa majina naitwa Coach Hillary Shirao. Kitambo ndo nilikuwa naitwa kama mchezaji. Lakini saa hii naitwa coach.
Buda, hii coach umeichukua mapema mzee.
The early the better.
Yeah. But bado uko active.
The early the better.
Nini ilifanya ukaachia?
Ni mambo mingi tu, mambo ya ball. Mambo ya ball ni mingi. Lakini after nilipata injury, of which najua tutaiongelea mbele, ndo naweza sema tu injury ilifanya nikaamua nikaacha ball.
Okay.
Alafu frustration pia tu za life zenyewe.
Oh, no. Kwa mi nime kuona sana because unajua mi na wewe tumegrow mtaa same.
Kweli kweli.
Tumegrow mtaa same DC. Na get. Na mi nimekuona sana ukianza, nilikuwa ahead of you kidogo, but nimekuona ukianza na mtaani, one of the guys ambao walikuwa very promising, ulikuwa very much promising sana. Yeah. Did you feel the same?
Nilifeel najua hii ndio watu wanaogopanga kusema tu kama wewe ni the best, hata wewe mwenyewe tu utajua kama umekaa peke yako. Mimi yenyewe mimi najua ball.
Okay.
So huwa mimi naambia tu wase, mimi ndo nilikuwa msee mnono mwenye najua ball. Mimi na nilikuwa najua ball. Alafu nilikuwa mchezaji wa game kubwa kubwa.
True.
Hapo pale kila mtu aonekani hapo sasa ndo utaona Shirao. That's why nilipatiwa the bull.
Na The Bull, yeah. Hii love ilitoka wapi ya kupenda ball?
Love imetoka kwa wazazi, mostly kwa baba.
Okay.
Baba ni mtu amegrow mambo na football.
Okay.
Akakuja akakuwa mpaka kwa team ya Stewards mkubwa wa FC Leopard.
Namjua sana.
So nikigrow hata dream yangu ilikuwanga tu nicheze FC juu ya Buda.
Okay.
Buda akitoka kwa nyumba tunajua anaenda kazi FC.
Okay.
So umeona pia mimi nilikuwa najiambianga one day one time nitachezea pia FC.
Okay.
So that's when nilikuwa nacheza ball.
Yeah.
Yeah.
Ball kuja kufanya justice.
Ball na feel kunifanyia justice. Juu nimeacha ball mapema sana.
Very true.
Juu hata saa hii bado nikicheza nashinda mpaka wase wako active. Lakini nikaamua tu niache. Niliacha ball at an early age.
Extremely very early.
Of which kila kitu inakuja na reason zake, na tunashukuru God pia pale tuko.
Very nine, kweli. Ulikuja we ni among ya Darajani Gogo, we ni among the pioneers. We ni mtu mwenye hiyo jina, yani ungesema Gogo, ungesema Gogo, Gogo ni Shirao.
Sema kwanza all time top scorer mpaka saa hii. Mpaka saa hii.
By the way, all time, yeah, all time top scorer.
Mpaka saa hii. All time top scorer mpaka saa hii.
Wasema hiyo haijaipitwa.
Na sidhani kama itaipitwa. Lakini wacha tuombe God. Kuna vijana na nacha of which ndatupa hapo Gogo. Gogo najua sasa ni team big among team kubwa hapa Kibra ina tu represent. So unajua kinacha mtoi kama mimi na deal na Dream Team nikimleta hapo Gogo, hiyo bado nimempatia platform moja kubwa sana.
Ni kweli.
Na kuna vijana wawili watatu wako hapo Dream Team na wana potential kubwa sana.
Okay. Una feel hawa wanaweza vaa hii kiatu yangu.
Hao na feel. Wanacheza sasa venye mimi nilikuwa nacheza ball.
Okay.
Na feel. God akitusaidia Bora tu mambo ya life kidogo.
Okay.
Si unajua tena huwezi jua watu hii.
True, true.
Wakigrow kuna pale inaweza fika yeye hataki tu kucheza ball.
Yeah. Stage ya life.
Of which pia sisi tulikuwa hivyo. So hiyo ndio kitu pia inatusaidia. Najua kuna siku nilikuwa na feel sitaki kucheza ball. So mimi najua venye na handle huo mtoi. Lakini niko na promising talents hapo Dream Team.
Sure. Gogo, wewe ulikuwaje? Gogo wewe kuwa hapo ikianza? How was it like?
Gogo ilikuwa poa sana. Hiyo ndo naweza sema kwa football career yangu. Pale nimeenjoy kucheza ball ni Gogo Boys. Nimeenjoy kucheza Gogo Boys mbaya. Gogo Boys nimeenjoy, alafu nilikuwa naipenda. Unajua kuna kitu fiti kama unacheza pale unapenda. Mi hata ukiangalia kuna picha moja ilitokea dabi, ilinitoanga kama nalia. So kuna tukicheza na Kibra wali equalize last minute. Alafu mi all of a sudden nikaanza kulia. So unaona Gogo ilikuwa kwa roho yangu.
Okay, yeah. Yeah, ulikuja ukakaa Gogo na kweli we ni top scorers na ulido vitu most Gogo pale. But kuna story pia, kuna time ilikuja ikafika pia wakakudisrespect.
Usitumie hiyo term, itakuwa term nzito sana. Acha tuseme tu ni mambo ya ball tu hufanyika, si kuni disrespect. Labda tu kulikuwa na confusion.
Ilikuwaje? Tuambie hiyo ndio story tunataka kusikia.
Kulikuwa tu na confusion. Lakini lazima tuiongelee. Nimekuwa na good things hapo more than hiyo moja, of which hiyo ndio imekuwa bad tu moja.
Unaona wewe ni fan wetu, unaona show zetu.
Kweli.
We like it ku make things kuwe vile zinafaa kukua because hii show sasa tukishai shoot sasa inakuwa si yetu. Na the upcoming generation, unaona wewe kwako inaweza kuwa kitu kidogo.
Kweli.
Lakini kuna mtoi wako itaimfanyikia siku moja na ikill career vibaya sana. Sio kweli?
Naweza nasema kwanza na take hii time ku appreciate Gogo Boys. Ili nitunza fiti.
Hiyo nakubali.
Kutoka inichukue. I think mimi ndo nilikuwa, sijui kama kushaikuwa, nadhani mimi ndo wa kwanza walinisign na jezi na ball. Walipatia team nilitoka jezi juu chini na balls. So umeona Lexus.
Nini? Lexus,
Hiyo kwanza nawashukuru na hiyo. Hiyo ndio ilinionyeshanga kwanza mara ya kwanza wananipenda.
Very true.
Nikacheza hapo ball, nime give my best hapo. Ikafika siku ya kutoka. Kwanza niliumia nikicheza Chris Darling. Chris Darling ya mwisho.
Ile ya mwisho.
Ya mwisho Chris Darling.
Bado wewe ndio ulikuwa top scorer, right?
Nimechukua Chris Darling. Ame host for how long? 3 years.
Si, ilikuwa 3 years.
Zote mimi ndo top scorer. Nimezichukua zikifuatana 3 different teams.
Oh. Ya kwanza ilikuwa Gogo.
Ya kwanza ilikuwa Gogo. Ya Gogo imekuwa ya mwisho.
Oh, ya mwisho ndo Gogo ilibeba.
Ya kwanza ilikuwa Future Stars.
Future, Ukabeba nao ukakuwa top scorer.
Future Stars. Nikabeba na top scorer. Hiyo tulitoka kwa pool. Na nikakuwa top scorer.
Namtokea kwa pool, amfika.
Ya kwanza ilikuwa Future Stars. Ya kwanza ilikuwa team ya Stitches, Caro Foundation.
Oh, Caro Foundation. Oh, ulichezea Caro Foundation.
Caro Foundation.
Okay.
Caro Foundation. Hiyo ndo tulitokea kwa pool.
Na ukakuwa top scorer.
Nikakuwa top scorer. Ya pili ndo nadhani ilikuwa hiyo Future Stars. Yeah.
Okay.
Future Stars. Alafu ya tatu Gogo Boys.
Oh, ukachukua nao.
Nilikuwanga nacheza ligi Gogo, of which hizi zingine wako wanacheza Chris Darling. So kama wachezi unatafuta timu ya kuchezea.
Very true.
So ndo nikachezea hizo mbili. Na kwa Chris Darling zote nadhani hii ya mwisho ndo nimefika finali.
Oh yeah, na Gogo.
Si hiyo ndo tumebeba mpaka. Hiyo ndo tumebeba.
Gogo mtabeba, true.
Lakini kutoka anze nadhani hata akirudisha lazima nipe award yangu. Mimi ndo all time top scorer kwa hiyo tuona.
Very true, very.
Tena ikifuatana.
Mazee for the three nini yes.
So Gogo Boys nimekuwa na moments fiti.
Yeah.
Niliumia semi-final against Leeds.
Yeah.
Against Leeds Woodley magoti.
Yeah.
So ikanifanya si kucheza finali.
Yeah.
So nikarest. Hiyo tona ikanitoa. Hiyo tona niliimbwa sana. So kulikuwa na coach mmoja mfiti sana anaitwa Ongwae. Ongwae alikuwa amenifuatilia pia fiti, alafu na coach Solo. So akaniunganishia deal, nikaenda ni sign wapi Gusii. Nikaenda nikasign Gusii, of which bado sikuwa hiyo injury yangu sijapona fiti. Nikaenda Gusii. Kufika Gusii So unajua nilikuwa nimerest sijui kama 2 months, 2 months ama 3, sikumbuki fiti. Gusii nikaanza kucheza zoezi, lakini sikuwa Ongwae alikuwa anajua, alikuwa at that time alikuwa assistant coach Gusii.
Okay.
Alikuwa Abdalla Juma. Coach alikuwa Abdalla Juma. So nikaenda na hiyo injury yangu.
Yeah.
Kila msee alijua niko na injury ya magoti, hata coach mwenyewe.
Injury.
Gusii sikukaa sana. Nilikaa 3 weeks. 3 weeks. Maisha huko ilikuwa noma.
Imagine unajua mimi sijajua kuwa ulienda Gusii.
Nilienda Gusii, huko noma. Lakini nasema God works in mysterious ways. Labda ilikuwa niende Gusii ndo nicheze Premier. Nikafika Gusii. Deal walikuwa tuseme mtu alikuwa ananisimamia ni Coach Solo. Coach Solo pia ametembea na mimi.
Oh, nice, nice, nice.
Na hope siku moja tuta coach na yeye timu moja.
Buda yetu huyo. Unatamani sana ukuwe na yeye.
Ndakuja coach na yeye by the grace of God.
Yes. Amini itakuwa.
Gusii nikafika, kila deal walikuwa wameshaongea kila kitu nini. Lakini maisha nilipata huko na maisha tuliongea ilikuwa three different things, hata si two. Ni three different things. Asubuhi unapatiwa mbao, hiyo ndio breakfast. Mbao siku kulikuwa hapo na madhe wa chai kinde na mandazi mbili. Ukienda kwa hiyo chai maziwa ni kama iliwekwa huko Egypt. Alafu maji. Haya, saa 7 unapatiwa chwani, hiyo ndo lunch, usiku chwani.
Sasa chwani uko chapo mbili dondo.
Ama kule ile chapo zikatwekatwe.
Oh, choma.
Ama uongeze 20 bob ikuwe 70 ndo kule kitu fulani ilikuwa inaitwa mix.
Oh,
Mix hapo na kumixia nyama, matumbo.
Na kameze.
Alafu kienyeji zinawekwa hapo. Ilikuwa tuna survive. Nikavumilia wiki ya kwanza. Nilikuwa nimeingia mid season ndo ilikuwa inaenda kuisha, ndo window inaenda kufunguliwa.
Wish.
So Vucho ashaamua na nisign.
Okay.
Mpaka nisha sign kila kitu, walinipatia jezi namba 20, siwezi sahau. Wiki ya pili na survive tu. So window imefungwa. Window ndio imefunguliwa. Wiki ya tatu si ndio nimesainiwa hivi. Coach wa Bidco akanipigia. Anthony Akhulia Vieira.
Vieira.
Akanipigia akaniuliza, nimekuona unakuimba imba sana, uko wapi saa hii? Mimi nikamwambia niko area tu. Na saa hii unajua niko Gusii, niko area. Akaniambia basi si tunaenda game hiyo siku, nakumbuka walikuwa wanacheza na Ulinzi. Tuesday. Alisema Monday nakutaka ukuje huku zoezi nikuone. So hiyo ni Premier, hii ni Gusii, Gusii ni NSL. Na Gusii nishawa judge. Na 3 weeks nishaona hapa hakuna do.
Kwa nini unapigwa kawa mbao?
Kuna pale unaweza fika tu uone hapa kuna do. So hapa hakuna do. Ai.
Na ni far na home.
Na inanifana home. Tena nilifeel tena siko happy nini. Alafu unajua sikuwa nimepona fiti. So unajua hizi injury zetu ukichezea hizi timu zetu una rest mpaka upone.
True, true, true.
Si ati daktari atakuhudumia, una rest mpaka upone. So sijapona fiti lakini nishaanza kutrain nao juu si nishaenda huko. Alafu mwenyewe nisha feel meniscus, ukora meniscus iko nayo, injury ya meniscus inaweza kudanganya uko sawa. Unacheza tu nayo. Utasikia tu pain after game ama after zoezi, umeze painkiller uendelee. So coach amenipigia, hiyo ni Friday. Inafaa by Monday nikuwe wapi? Niende Thika.
Thika, eh.
Ashaniambia mpaka naenda na Torres. Dick.
Oh, Dick alikuwa huko hiyo time.
Dick alikuwa huko, eh. Na naenda inafaa ni feel kiatu ya nani? Piston Mutamba. Mi ni kijana mdogo, hata sijaicheza Premier, sijaicheza NSL, ndo nilikuwa nimesign NSL.
Mara ya kwanza.
So nikakuwa na mabeste wangu. Nikawauliza nifanye aje? Kila msee akaniambia hapa usha sign na hapa ni NSL. Huko unaenda trials. So afadhali tu ubaki hapo. Yani Friday ikapita, Saturday ikapita. Saturday nilikosa mpaka usingizi, nikawaza. Juu unajua Sunday ikipita ndo hivyo. Nikawaza, nikajiuliza nifanye aje? Mimi ni msee na believe na prayer sana. Na believe siku yote hata nikiwa na nini, naongea tu na God. Hiyo siku nakumbuka fiti sana. Mtu alikuwa analala kando yangu, Gusii unajua tuko nalala chini. Kwa hii mattress ya 1 inch.
Ile ya chuo.
Ukiamka ni kama mbeba gym.
Lazima upige zile za hii. Alikuwa saa hii ako Mofa, amechezea pia Gogo, huyu keeper anaitwa Paul. Anaitwa Paul, eh. So ndo alikuwa kama best yangu, tulikuwa nalala. Mimi nalala hapa, Paul analala hapa. Mimi nikaambia Paul, kila mtu amenipatia advice, lakini wacha mimi ni pray. Nikiamka asubuhi kenye itaniambia ni kenye kile akili yangu itaniambia nifanye.
Ndio nitafanya.
Hivyo ndo nitafanya. Nika pray tu na nika believe. Si mimi nikadoze. Mimi niliamka asubuhi tu kanibeba bag yangu. Na saa hiyo nakumbuka Gusii, hiyo siku ndo ligi tunaenda, ndo nimeitwa kwa kikosi mara ya kwanza. Tunacheza na AP Bomet. Niliamka, nilikuwa na short yangu fulani. Bag ile unajua ukiwanga tu away, bag inakuanga tu set.
Iko set.
Wase wangu bado wanalala.
Ule mkangware sana.
Mimi nimebeba bag yangu nimetoka. Tuko tunaishi pale najiita Mosocho. Mosocho kwa karibu na Cardinal Otunga. Nika nje tu nimepata na msanduku, nikamuuliza mpaka town ni pesa ngapi? Akaniambia 100. Na ni mbali. Nikamwambia nipeleke. Nilimwambia tu nipeleke kwa gari za kwenda Nairobi.
Nairobi.
Jamaa akanipeleka. Nikafika hapo kwa hizo noa, mbaki msee mmoja, mimi nikaingia.
Hujaambia hata boys wako bye?
Hakuna hata msee mmoja nimeambia. Mimi nimetoka nimeenda.
Wasa wamelala wanangoja kutana waende meet up.
Wasee walikuwa wanakutana saa 4 hiyo siku. Wameamka. Oya, uko wapi bwana? Watu wanakula. Mimi naambia wasee jo naelekea Narok. Naelekea Narok jo. Mabeste zangu sasa, huyu mwenye alikuwa anaongea naye alikuwa anaitwa Kevin Nyarombe. Pia sasa aliacha bola Narok. Akaambia best yangu tena, best yangu mwingine anaitwa John Duarte akanipigia tu, uko wapi wewe?
Ati,
Narok jo. Wase wa kuamini. Masimu zilipigwa sasa nikaamua sishiki simu.
Sasa coach akupiga.
Ongwae naona tu ananipigia. Mimi nikamwambia, coach, maisha huko imenilemea. Mimi siwezi endelea huko. Mimi wacha tu nirudi kwetu. Nikarudi home. Hiyo siku nakumbuka fiti.
Socha huku bonga naye.
Solo nilikuwa nishamwambia. Nilikuwa nishamwambia coach, huku mambo haiko venye tuliongea. Akaniuliza tu, Socha aliniuliza, wewe unaona tufanyaje? Nikamwambia coach, wacha mimi nikajaribu huko, mimi najiamini.
Bidco.
Wacha akaniambia enda jaribu kijana wangu.
Wakakuruhusu yeye akwambia.
Nilifika jioni, Gogo ilikuwa na game wapi? Woodley. Walikuwa wanacheza na nini Olympic, ilikuwa inajiitanga Olympic kitu.
Olympic Pirates.
Div 2. Div 2. Timu side za Wakikuyu huko.
Oh, okay.
Nakumbuka fiti sana. So kuna msee hiyo siku nimefika hivi. Alafu unajua nikienda Gusii nilitrend. Na kuna watu walikuwa wanalia huyu hawezi survive huko nini, huyu ashazoea Gogo. So kuna jamaa alinipiga picha sijui hata ni nani. Usiku mimi niko kwa nyumba. Naona tulisema atarudi, ndio huyu ameonekana game ya Gogo. So wasee wajui mimi nimerudi kwa nini. Sijaambia msee, msee alikuwa anajua tu ni FIFA D. D pia ni msee wangu, alikuwa msee wangu wa karibu by then. Musa Obatal. Musa Obatal amenishikilia kwa career yangu. Huyo ndo jamaa najuanga huyo ananitambua ile.
Nayo.
Kuna wasee najuanga wananitambua ya ukweli.
Very true.
Musa na Rio. So hao ndo wasee walikuwa wanajua, alafu na madhangu.
Buda weki budako pia hapo maze.
Hiyo siku madhangu ndo alikuwa anajua.
Mimi najua budako ni hatari sana, budako fan wako sana.
Budangu ni mbaya mbaya. Lakini sasa hii ni feel tu, acha niambie.
Yeye game. Huku mpeleka na rada. Okay.
Si mimi nikaenda zoezi ya Bidco Tuesday. Tuesday nikaenda zoezi. Juu ilikuwa niende Monday, wakaniambia our resume Monday, wata resume Tuesday. Nikaenda zoezi Tuesday, nikafika, wakaniuliza wewe ndo nani? Naambia mimi ndo Shirao coach. Ati wewe ndo mnono hivi? Mimi nimenyamaza tu namuona. Alafu nashukuru Mungu hiyo siku walikuwa wameenda game kama 5 hawafungi. So zoezi ilikuwa ya small sided game. Mimi hapo hiyo inakuanga kama strength yangu. Post zilikuwa nakumbuka 4. So mnafunga 2, mna defend 2. Ilikuwa tu so akaongea na wachezaji akatuambia sisi wenye tulikuwa tumekuja trials tuende kando, nataka kuwa meeting na wachezaji wa team. Ama nakula time sana, unajua nilikwambia naweza ongea mpaka kesho. Niko sawa.
Director hajakukataza.
Ikakuwa iko sawa. So ashamaliza kuongea na akatuita. Si akatuweka nje coach, akatuweka kama supporting players. Si sawa. So hiyo aliniingiza last 15 minutes. Nakumbuka nilipigia Mkolwe Nduki. Coach akakuja akaniuliza uko na miaka ngapi? Nikamwambia miaka, akakataa. Kaniambia endelea endelea tena, nilipiga nduki. Aliniita. Hebu niambie ukweli, uko na miaka ngapi? Kisha akaniambia niletee documents zako nione. Akaamini.
Because hiyo time ulikuwa mi naweza guess ulikuwa miaka ngapi by then? Ulikuwa 20 21.
Wacha tuseme umeguess tu, wacha ikae hivyo.
Si, na guess kwa sababu kama ndo na nduki, because wewe nduki, mimi nimekuwa kupiga nduki ukiwa mtoi.
Na nduki tu mpaka hata saa hii nikicheza ball.
Nduki ndio imekuwa yako. Ukiturn tu hivi kidogo inua kichwa una post.
Hata saa hii nikicheza tu ball napiga nduki.
Nduki.
So nimeenda nikasign hapo, bado niko na pain. Niko na hiyo injury. Hiyo siku ndo nilikuwa sasa nilijua dawa fulani inaitwa Zulu MR. Hizi ni timu ya Premier. Mimi wacha tu nizimeze walai, ni sign. Meniscus ukimeza dawa, ukiwarm tu kabla uwarm ndo unakimbia kama mse unalim, lakini ukisha warm uko sawa. Uchungu utasikia after zoezi ndo utapambana hapo na Zulu. Sasa mimi nimesign. Kumbuka hii injury imenitoa wapi?
Ulipata gogo, umeenda nao Gusii.
Nilipata gogo, nimeenda nayo Gusii.
Umeenda
Gusii sikucheza sana, sikucheza hata game.
Umerudi nao.
So ndo hiyo.
Aha.
To cut the long story short, nimesainiwa.
Aha. Aha.
Nani wameniambia nilete documents, wananisign Bidco.
Aha. Aha.
Wamefurahishwa na mimi. Hakuna mtu anajua niko na injury.
Aha.
Ni mimi tu, kina Mus labda, FIFA.
Mhm. Mhm.
Yaani wasi wangu wa karibu.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na jamaa wangu mmoja mwenye pia alinipigania, referee.
Mhm.
Ona jina yake imenitoka.
Mhm.
Huyo pia ndio jamaa alinipigania akasukuma hiyo move ya Bidco kabisa. Ni best ya Dimba.
Mhm. Mhm.
Jina nikinikumbuka tu nitakwambia.
Mhm.
Nimesainiwa, hakuna msee anajua niko na injury.
Mhm.
So mimi nishaanza kucheza.
Mhm.
So season inaenda inaelekea kuisha.
Mhm.
Alafu unajua baridi sasa ikazidi.
Mhm.
Injury yangu ikakuwa exposed. Daktari akaambia coach, daily Shirao anameza dawa.
Oh. Oh.
Coach akakuja akaniuliza shida yako ni nini? Nikamwambia tu niko na shida tu uchungu ya magoti inanisumbuanga.
Unasema ilibidi
Alafu sikuwa nacheza game frequently.
Aha.
Bidco nilianza kucheza. Sikuwahi kosa kwa kikosi. Lakini nimeanza kucheza game za mwisho.
Eh, kitu.
Juu game ya mwisho nilicheza Bidco ilikuwa against Ulinzi.
Aha. Aha.
Hiyo ndo hata game nilianza.
Aha.
So wakaniuliza injury ulitoa wapi? Hujakuwa ukicheza, hujai umia ati nini?
Aha. Aha.
So wakaanza tu kujijazia huyu alikuja na hii. Mimi lakini najua kweli yangu, mimi nilienda huko na injury.
Aha. Ehe.
Wasi wangu wa karibu wanajua nilienda na injury.
Ehe. Ehe. Ehe.
So Bidco season imeisha. Bidco wasi wakakatwa. Mi bado nikajua bado niko kwa team. So nini ikienda kuanza ndio nikaona kwa group ya team.
Aha.
Nini secretary wa team aliandika hapo Shirao na wase fulani, alitajwa wase fulani, mnitafute sahi sahi.
Aha.
Ndio mimi nikimtafuta akaniambia tu tumekaa na macoach tumeona tuwezi renew contract.
Aha.
Huwezi endelea juu ya hiyo injury yako ni kitu inarudi kila saa.
Aha. Okay. Aha.
So nikakuwa frustrated, nikarudi home.
Mhm.
Nikirudi home, Valdo aliniita Black Stars.
Mhm. Mhm.
Hiyo siku alikuwa coach wa Black Stars.
Nakumbuka tukichat na wewe, nakumbuka.
Valdo akaniita Black Stars.
Aha.
Tena kidogo Valdo ameniita na nisign, Valdo anatoka.
Nakumbuka. Aha. Aha.
So ikakuwa hivyo, nikasign hiyo Black Stars. Black Stars sasa ndo pale siku enjoy ball kabisa.
Mhm.
Juu sikuwahi cheza, nilicheza tu game moja.
Yeah.
Magoti ilikataa kabisa. Game moja nilicheza wapi? Awendo. Nilicheza tu game moja under Odipo. Magoti ilikatanga kabisa.
Yeah.
Juu baridi ilikuwa msimu wa mvua. Ukiwa na meniscus msimu wa mvua inakuwa ni tricky kidogo.
Yeah. Aha. Aha.
Juu hata kukimbia inakuwa noma.
Aha.
So Vijago akakuja akaniongelesha.
Aha.
Akaniambia ni aje, wewe ni kijana wangu.
Aha.
Mi Vijago amekuwa kama buda wangu kutoka nikuwe mdogo.
Aha.
Ambaye wewe ni kijana wangu. Si mimi ni head coach hapa Kibra Soka.
Aha.
Kuja mimi nikutibu alafu nikusaini.
Okay.
Hivyo Vijago hivyo tulikaa na yeye deal. Kama nikutibu ndo unichezee. Nikasema "Hey, it's a good deal. Acha mimi niende kwa Vijago juu hata pia Vijago ni buda yangu." Si nikaenda nikasign. Nimaliza tu kusign hivi.
Lakini mtu wangu Ushangesha watu hii Nairobi mzee.
Ikalikwa mtandao. Ikalikwa mtandao. Alafu ofisi ya Gogo unaipita ndo unaenda ofisi ya Kibera Soka.
Gogo iko pale. Kibera.
So hiyo siku nakumbuka Vijago alinipitisha kama gari kwa gari.
Nasikia ulipitishwa kama mwizi. Gari tinted kabisa.
Wasijue. So ni kama yeye aliona kitu mimi sijaona.
Ulikuwa wewe na Billy.
Mimi na Billy Mutira. Bas uko rada.
Wewe na Billy Mutira niko rada.
Si mimi nikasign. Mimi lakini nimesign juu ya nini? Kocha ameniambia aliniambia kuna daktari wake anaenda kunitibu. Mimi nimeamini coach. Acha Gogo asikie. Ilileta noma kwa mtandao. Kwanza ni mimi na Billy.
Na nyinyi wote mko maki. Wewe Hitman, Billy center back.
Ikaleta siasa. Chairman akanipigia. Chair amekuwa budangu mpaka saa hii.
Sungu, aule master.
Mpaka saa hii Chair ni budangu. Akanipigia. So niko hapa na wei.
Usha sign huko.
Nimesign, alafu Vijago ni budangu. Chair sasa ni kama buda wa wote.
Ndio mazenga.
Sasa niduaje? Nimejiuliza hapo maswali. Nilitoa tu simu nikaambia coach Vijago, coach, mimi nikikuja kwako nakuja juu, mimi nakumbuka vile nilimwambia nakuja juu nakupenda. Lakini nikienda Gogo mimi napenda Gogo. Coach wewe ni allow, acha tu mimi nicheze niende kwa wase. Juu Gogo aliniita akaniuliza kwani nini hiyo Kibera Soccer anaweza kufanyia yenye si hatuwezi kufanyia? Akaniambia si tuko na mpaka daktari bwana. Na which ni ukweli. Akona mpaka daktari. Nikaona wakaniambia pia mimi niende huko wanitibu alafu nicheze. Huko si ni home. Si mimi nikakubali. So ikabidi meeting kaitwa. Kina Chea wakakaa kwa meza moja, mimi niko hapo. So ni Vijago naka akaamua akasema basi kama na release wacheni niwareleasie Shirao, lakini Billy hamwezi chukua wote wawili. So Gogo ikakwama na mimi. Hivyo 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 ndo so nikienda Gogo nimeenda wanaenda kufanya nini?
Silikuwa wanataka wakusign tena.
Nimeenda wanitibu.
Wao wakutibu ndio wachezee.
Ndio nicheze.
Ehe. Na Vijago pia ilikuwa wakutibu mchezee. Deal deal.
So hiyo ndio ikakuwa deal yetu. Yeah, so the sad part ni ndo hata mimi silaumu mtu, unajua ukigrow pia ndo unaona deal haikuwa written. Hiyo ndo makosa.
Ya Vijago ilikuwa written.
Hata Vijago aliniambia.
Oh, haikuwa written pia?
Mimi nilisign tu nini, lakini si ati anaenda
Oh, okay.
kunitibu.
Oh, ukusoma.
So hata nikikuja ni claim Miki inafaa nitibu, nda hata nini itaonesha hii ndio tuliandikishana.
Oh, now I get you. Ehe.
Umeelewa?
Ehe. Ehe.
So mimi nikakubali hii ni parent club yangu. Mpaka saa hii Gogo wamenitengeneza pale niko.
Wewe ni ukweli.
Na I don't take it for granted.
Kweli.
Ndio, kila mtu amenijua through Gogo Boys.
Yeah, true.
So ikakuwa nitibu. So nikienda Gogo, hii ndio ubaya meniscus. Na hii ndio ubaya sisi wachezaji wa Afrika. Acha tu niseme Afrika. Ukikaa kidogo uone umepona, au unarudi unacheza.
Unarudi grao. Ehe.
So mimi nikakaa, wakaniambia nisiwe hata na pressure, watanishughulikia.
Gogo.
Gogo watanishughulikia. Nikasema iko sawa. Ligi ishaanza hata. Ligi imeanza, Gogo haikuwa na run fiti game tatu. Under Kaka, coach Kaka, haikuwa na run fiti. So siku moja mimi nikajiambia tu, so unaona ile umemiss tu ball. Hii tena ndo ubaya kukosa ma manager. Juu ningekuwa na manager angeniambia nisiingie grao. Mimi nikajiambia, wacha tu ni train nikingoja siku kwenda kutibiwa.
TV. Ehe.
Nikitrain mimi ni ule mse sijuangi hata jokes tena.
Eh. Kazi ni kazi.
Tena si nimeanza kupiga nduki tena.
Ehe.
Nimeanza kupiga nduki. Coach Kaka akaona Shirao anaweza nisaidia.
Ehe.
Juu ako na run mbaya, hajakuwa kiwin.
Ehe.
So akaona Shirao anahitaji striker na Shirao anaweza nisaidia.
Anaweza nisaidia.
Shirao si yake, Kaka si akaenda akaongea na management, tengenezeni Shirao kadi.
Ehe. Ehe.
Mimi nikajiuliza tena, ndacheza ligi.
Ehe.
Lakini sasa mimi napenda Gogo.
Ehe.
Gogo hiyo saa wako huko relegation.
Ehe.
Wame lose game tatu.
Ehe.
So mimi nikaona, wacha mimi nicheze juu nafanya nini? Napenda Gogo.
Si nikatengenezewa kadi, wakaniambia Shirao, so hii ndo wadi yetu. Kwa saa hii saidia timu, lakini ligi ikiisha tutakupeleka, tutakeep our word. Tutakupeleka tukutibu. Of which ikakuwa sawa sawa. Tukaenda, nakumbuka game yangu ya kwanza tulidraw 2-2 na Zetech Cambridge. So ikakuwa hivyo, nikakuwa nikicheza lakini nilikuwa na meza dawa daily. Nilikuwa na meza Zulu.
Kuna feel kama ni mbaya.
Sasa Simbake ilikuwa ishajulikananga hata kabla game lazima mimi nipatiwe dawa zangu. Niko na Zulu MR yangu hapo. Ishajulikana. So ndo nakwambia hii ndio ubaya wachezaji kukosa kuwa na manager ama kukosa kuwa na mzee anakupatia mwelekeo.
Na kuwa na watu wa kuadvise. Yeah.
Nikacheza, ligi imeisha.
So kila day kwa nini kwa first aid kit Zulu ikosi?
Hata Rama anajua. Nilikuwa naambia watu nipe dawa, anajua. So si ligi imeisha. Ligi imeisha. Nikaendanga Chea nikamkumbusha ni aje ilikuwa mnitibu ligi ikiisha. Chea akaniambia, Chea aliniambia wacha akaongea na ofisi alafu ata get back. So response nilipata back ni election ilikuwa karibu. Wacha election iishe and then tufanye aje?
Bonde osi.
Tuende OC. Mimi nikachukua, nilikuwa na NHIF. Nilikuwa na NHIF, nikaamua acha nikafanye hebu MRI. Na Ninda aliniambianga, aliniadvise nifanye MRI, Mahat, Dr. Mahat.
Yeah.
Nikienda kufanya MRI ilionyesha meniscus yangu imejikula yote. Yote. So meniscus ilikuwa yani afadhali hata venye nilikuwa nimeachanga ball ningeacha kabisa. So venye nilikuja nikaendelea kucheza ilijikula kabisa.
Unaona, in life sorry is just a word. But ukisikia kutoka kwa daktari, jua kuna mtu mwenye ameondokea. Subscribe.
So nika get back, niaje? Sinafahamu nitibu. Ngoja, ikakuwa tu ngoja ndo.
Okay.
Ligi sishafika sasa, pre-season watu wameingia. Coach ameletwa mpya, coach mpya nani? Buda yangu Stitches. Stitches amekuwa mpaka coach wangu nikiwa chuo. Nikakuwa sure sasa. Stitch hapa ndatibiwa.
Okay.
So wiki ya kwanza mimi sikuingia zoezi. Stitch akatumana, huyu Shirao mbona haingii zoezi? Wiki ya pili mimi nikaingia na nikamwambia mimi hata siingii zoezi juu hii season sichezi ball, naenda napelekwa surgery. Ikaanza tu hapo fununu. Unakatwa, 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 unakatwa. Ai. Nakatwa tena aje? Nikasema mimi hata sichezi ball. Mimi hata wasee niliambianga. Juu mpaka nakumbuka ligi kiisha, niliambia wasee wale watakuwa next season tujikaze, mimi naenda surgery. Nikipona na wajoin, lakini nitakuwa na wasupport. Naona nishaongelesha kwa mind yangu, nimeset aje?
Unajua unaenda surgery.
Mimi naenda surgery.
Okay.
So ndugu wangu, after hapo ndo sijui venye mimi sijui venye nilitoka Gogo. Sijui venye sikutibiwa. So ikakuanga hivyo, si nimetoka Gogo. Na feel pia budangu Stitches, si ati namlaumu. Najua taona hii ni fan mkubwa wa tikitaka, si ati namlaumu.
Yeah.
Na feel angefanya better mimi nitibiwe.
Okay. Okay.
Juu alikuwa na say sana.
Yeah.
Angenipigania tu kidogo tu, mi bado mpaka sasa ningekuwa nacheza ball. Umeelewa? So si nimeacha ball. Ball imeni frustrate, nikaamua.
Sasa hapo ndo kwa maana nimerudi nikakwambia kuna mahali Gogo ilikudisrespect. Unajua
So sijui kama hiyo ndo the right word.
kuna mahali kuna ku keep the word. Umeona? Na umeileta poa sana. Vijago alikuambia njoo nikutibu unichezee. Sawa.
Na inajulikana mpaka.
Mimi nakumbuka mimi Bili mkienda na Bili mimi najua. Kwa wakati mnaenda Bili anachukuliwa, Bili ananiambia mpapa ni aje tunaishia hivi. Nikamwambia Gogo hatafurahi. Unaona, kwa sababu mimi na understand wewe na Gogo na Bili na Gogo venye ilikuwa. Unajua Bili ndiye amekuwa the best defender wa Gogo, amekuwa the top striker. So hiyo kwenda hivyo ndio kuja ichange. Auoni hapo kidogo ni disrespect, kwa sababu unajua if kama tumesikizana na wewe tunafanya hivi afu nikose kufanya, nimekuheshimu au sijakuheshimu?
So labda naweza sema hapo pia hujaniheshimu kweli.
Sasa that's the thing why nasema na feel alikukosea heshima.
So ikafika pahali, ikafika Shofco inafaa ni sign.
Ehe.
Mimi si nimekaanga tu home. Ken akaniambia nataka kunisign. Ai. Mimi nikamwambia Coach Ken, mimi niliacha ball. Hata nikikuja sitakusaidia. So Ken akaona the right person kuongea naye ni nani? Ni Rio. Rio ndo kama buda ya Shirao.
Yeah, Rio ni best yako sana.
Rio nakumbuka akikuja kuniambia, "Ubaya nyinyi vijana wa Kibera, maisha kidogo ikiwagonga, mna lose hope, mnakuwa frustrated, mnaacha." Hiyo ndo aliniambia. Juu ilikuwa imetokea kuna mchezaji mmoja alikuwa ameannounce ya mambo ya bola ameacha nini.
Eh, nakumbuka.
So nikamwambia, lakini Kapi, unajua hujaitaka kujua injury yangu iko aje. Akanambia, kwani nakuanga serious? Mi hata sijui kama iko serious ama uko na injury. Juu mi naona unapiga tu manduki. Nikamwambia mi niko na nini yangu, report ya MRI. Meniscus yangu imeharibika mbaya, nafaa niende surgery. Yako anajua story yangu na gogo nini. So ndo nikamuelezea. Hiyo ni buda yangu. Pia akaja mingi, akaona hakuna time sasa ya kujam. So ni ajue venye atanisaidia. Rio akaenda akaongea na ule Munir. Munir na mheshimu mbaya sana Munir type, big up. Munir nakumbuka enda aliandikanga kwa mtandao. Sikuwahi post, sikuwahi andika nini, wase wajui. So Munir ndo akaandikanga. Munir ni wapi? Kibra United.
Kibra United, yeah.
Na mimi siwezi kudanganya. Sikuwa napenda Kibra United.
Oh, definitely hawezi wapenda juu sasa
Sikudanganya. Sikudanganya. Mimi nilikuwa gogo damu. Hata tukikutana na hao, mi afadhali mnivunje.
har har.
Nakumbuka tunacheza na Kibra Derby Kenyatta. Nilivunja mpaka buda yangu mkono Rio.
Nakumbuka by the way, yeah. Rio akiwa center back.
Nilimvunja mkono akiwa.
Nakumbuka.
Lakini Rio na nampenda kamba.
Ah, mtu wako.
Jamaa wangu. Huyo kama hajai niacha mpaka saa hiyo ni miaka ngapi?
Anyeni mabeshte sana sana sana. Kwa status ya Rio kwa wiki lazima ukue.
Sasa sisi hata yetu sasa si ubeste.
Kwa status yake Shirao naye atakuwa.
Yetu pale imefika si ubeste. Yetu mimi namuitanga Buda. Huo ni buda wangu.
Okay. Nice na hiyo ni real.
Huo ni buda wangu. Unajua kuna wasee tu wamekushikiliaga.
Yeah, hiyo ni true.
So Munir akaweka kwa mtandao, akaweka juu ya Shirao nini nini, hiyo saa alikuwa anaita The Bull anahitaji. So ikakuja, ai Munir hiyo saa alikuwa anajitanga mwanablogia. Huyu ni diehard wa Kibra.
Kibra.
Anaikaje story ya mchezaji wa Gogo. So wrangles zikakuanga hivyo hivyo. Ikakuwa ni hivyo. Hata ukiangalia kwa mchango kuna wase wako wanaelewa nini inaendelea. Watu walikuwa wanafikiri kama ni jokes.
Nilikuwa kwa group kwa sababu Rio ni msee true sana. Rio ni msee, I think ukiona kitu si u reach out, si ubonga sana. So hata ukiwa nini, nakumbuka alinipeleka na rada.
So walikuwa na mimi wakanisaidia, lakini walinisaidia sana.
Yeah.
So hapo ndo nikaona kumbe hata hii rival hii inafaa tu ikuwe ya mafan.
Yeah, true.
Juu ukiangalia 90% wase walikuwa na mimi siku inafaa nifanyiwe surgery ni Kibra United.
Uende saje.
Mimi maisha yangu yote nimechezea Gogo Boys.
Gogo.
Umeona? So nikakuja.
Junilito akukupeleka Karen na Junilito anasemanga anakupeleka Karen huko.
Story ya Karen ameanza juzi.
Oh, hizo siku kwa
Ni jamaa wangu story ya Karen. Huyo kwanza huyo
my brother.
ni fan wa Gogo mbaya, lakini kitambo alikuwa kuja grao sana, kwa mtandao venye saa hii.
Oh, okay. Oh.
Story ya Karen sijui honey and milk imeanza saa hii.
Land of milk and honey.
Juu ingekuwa hiyo time yangu, mimi ndo ningekuwa napelekwanga daily.
Okay.
Ningekuwa napelekwanga daily. Lakini pia nilikuja kama binadamu nikajam. Nilijam mingi, nilisema hii moment nani nafaa kuwa amenishikilia. Alafu unaweza imagine hiyo siku nimekatwa, ndio siku bado mamaza amezaa.
Gogo. Ah. Eh.
Mamaza amezaa.
Wife amezaa alafu
So nikifanyiwa surgery, huyu mtoto atakula nini?
Mazee.
Nikifanyiwa surgery inafaa nikuwe naenda therapy.
Yeah.
Ya physiotherapy.
Yeah.
Ndakuwa naenda na nini?
True, true.
So unaona kitu imefanya sijacheza ball mpaka saa hii. Physiotherapy. Physio mimi niliendanga 1 month. Pekee. Na si unajua inafaa upige vizuri.
Unafaa uipige vizuri.
So 1 month ndo do ilikuwa. After hapo juu ukiangalia hata do nilichangiwa siwezi sahau ilikuwa 48,000.
Surgery ilikuwa ya 300, 250.
Yeah.
Ukiongeza hizi vitu za kununua madawa nini, hizo ni 300. Nashukuru hiyo saa, hiyo siku siwezi kudanganya, NHIF ilinisaidia. Ilinisaidia sana.
Okay.
So nikakuja, nilikuwa nalia daily kwa nyumba.
Definitely kama mwanaume unajua.
Nilikuwa nalia daily daily after nimefanyia surgery, nalia daily, siamini. Mi siamini.
Mazee.
Mi hata kwangu niko sure niko na picha, hakuna msee hata wa Gogo ako nayo sahi. Nakuanga na picha big ya Gogo Boys. Nikiwa Gogo, jezi tulizilaunch prison. Jezi za Jivova ndo si Jivova, kuna jezi kwa tumeletewa kitambo ndo tulikuwa tumezivaa. Tukapigwa mama picha, hiyo picha nakonga kwangu mpaka saa hii. Nikakuja nikajaa mingi na wao, nikakuja nikaona najitesa bure tu. Maisha lazima iendelee. That's why nikakaanga hivi chini. Nikajiambia lakini mimi naweza kuwa coach. Je, nimekuwa na hizo qualities.
Yeah. Lakini ukikaa ujiangalie upige hesabu, unaona uli make a wrong move kukuja Gogo kuachana na Boy Soka, ama ushaiona ama uli disappoint Coach Vijago? Relationship yenu ikoaje mpaka saa hii na Coach Vijago?
Ni budangu mpaka saa hii, kuna mpaka saa hivi tunaongea kuna pale ameniandika kazi.
Nice.
Nimejiandika na kuna pale ameniandika. Yaani budangu yeye pia alikuja akaelewa.
Awesome.
Alijua tu. Hii yani mimi ilikuwa kwa damu yangu Gogo.
Okay.
Alikuja akaelewa. So siwezi sema nilimake wrong move juu hauwezi jua tena labda ningeenda huko kama wangenitibu. Juu nini? Haiko written.
Oh yeah.
Na hiyo ndo makosa tunafanya, wachezaji wanafanya mpaka saa hii. Any agreement, hata kama tumeagree na wewe Miki utakuwa unanipea 20 bob, wacha ikuwe written.
Hiyo ni ukweli.
Ndio ukiniruka
At least unaweza show. Do you feel kwamba watu wenye tunawaita ndugu ndio watu tuangushe sana kwa life?
Sana. Sana sana. Naweza kupigia story moja before nifanyie surgery. Si nimekaa na wase wangu Mizuka, Mizuka ndo base yangu imenilea.
Bezi yangu pia.
Nikaambia best yangu Msaja Moa.
My guy.
Huyu amenishikilia, huyo ndo amekuwa mimi nikicheza nilikuwa nataka kucheza kuwa kama Moa.
Msaja. Top striker ule.
Na kama
Pia alikuja kwa FC.
So mimi naangalia nilikuwa na look up to Moha na Kalaze. Kalaze hakuna kama Kalaze hii dunia.
Wale ni wa area, kweli. One Kalaze.
So nikaambia
Huko na Redi akicheza?
Redi nimemuona akicheza, hata tumecheza na yeye, lakini sasa alikuwa akimaliza maliza.
Ule alikuwa mnyama, alikuwa mbele, alikuwa mbele. Ehe.
Mimi niliingia Mizuka nikiwa primary. So tumekaa na Msaja nikamwambia ni aje bro. Mimi naenda kufanya surgery. Na wewe unanijua mimi ni the bull. Niko na marafiki wengi. Watakuwa wananikuja kunitembelea na mafruits zinaharibika. So wewe fanya aje? Usicheke kwanza, kuna pale ya kucheka.
Okay.
So wewe fanya aje? Wewe nipatie fridge yako. Alikuwa na fridge mbili, ndogo na kubwa. Wewe nipatie fridge ndogo. Ndio wasa wakikuja naeka fruits hapo. Akanambia ni ukweli hapo bro, umesema ukweli.
Pole,
Bro. Si Msaja akanipea fridge. Bro, si nikafanyiwa surgery. Fruits zilikuwa hapo tu ni za mama yangu. Na wase wangu naona hawa karibu hawa Mizuka hawa. Hao tu. Wase najua. Hawapiti 10.
Walai.
Hawapiti 10 bro.
Walai.
Mpaka wale wase nilikuwa nacheza nao Gogo. Hakuna hata mmoja. Mimi nakwambia
Fridge unasema iko inajaa. Ati ulikuwa umejipanga?
fridge hapo tu ni ya madhangu, mrembo wangu. Wanajaza tu hapo mafruits zao.
Walai.
Nikika saa hizo ndo vitu nilikuwa nakaanga chini hivi nalia. Naona ai, kwani hasa ni wanafiki kama.
Yeah.
Wasa wananidanganya wananipenda, kumbe ndio ikanikujia tutakupenda ukiwa na something to offer.
Very true.
If you don't have something to offer, that means that you are useless.
Very true.
Na hiyo ndo sad story, sad state ya life ya sahi.
Yeah.
Miki, utanipenda tu kama niko na something to offer.
Yeah, true, true, true.
Umeona? So hiyo ndo kitu nilikuwa nalia daily daily. Nilikuwa nalia kama mtoi jo.
Definitely.
Nilikuwa nalia Miki. Nilikuwa nalia. Ndio maana mimi napendaga mamangu.
Yeah. Yeah.
Mamangu naye amenishikilia, siwezi kudanganya.
Madhangu, naombaga God sana. Afadhali sahii niko afadhali kidogo, lakini naomba God sana. Siku moja ni surprise tu mamangu.
Yeah.
Nikuje tu mimi nitaka niende tu ninunue tu pahali ishatengenezwa. Hizi za wazungu hizo umefunga mzazi macho, akuja naomba hii ni yako, shika kifungu.
Mwambie. Ehe. Wallahi. Na itakuwa itakuwa si kwa mzungu bana.
Itakuwa kwa Mungu si kwa mzungu. Alafu tuna pray, tuna serve a living God.
Yeah, true.
So umeona fridge yangu mpaka saa hii niko na mpaka hiyo fridge mpaka saa hii. Napigianga wase daily hiyo story.
Wallahi.
Daily. So hata mimi nikitrainisha watu wangu nawaambianga kwa football iko hivi.
But ni hata kwa life unajua. Hata maisha iko hivyo. Kama kuna kitu na benefit kutoka kwako, why should I need you?
Lakini sasa ifai ikuwe hivyo.
Haifai, yani unajua kama sisi ni mandugu, sisi ni mandugu. Mi ni mtu napenda sana long term friendship. You understand?
Sasa juu mimi nimekutana mimi hiki ni ule jamaa. Hata nikikuwekea kwa roho itanitesa tu mimi. Mimi napenda kuitoa. Mimi ni msee talkative.
Ni poa ukitoa. Yeah.
So mimi ndakuja Miki nikwambie wewe iko hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Juu unaona hata mimi kama Gogo.
Trust
Sijai nilijamingi tu hiyo kana nifanya surgery. After hapo naenda mpaka mimi na support Gogo.
Yeah.
Nimefanya sasa nimesoma CAF D, nimesoma CAF C. So nikifanya CAF C, CAF C unatumwa kwa timu yako
Oh, give back nini?
uende tuseme what is the term?
Na ni kuanalyze ama analyze game zao
Uanalyze, unapatiwa 1 week zoezi uko na wao kila kitu venye iko attachment yeah.
yeah. Si kama ka attachment hivi. Yeah.
Kwa timu zote mimi nilichagua Gogo. Nilikuwa na option ya nirudi Kibra pale nilikuwa. Pale nilikuwa na coach, nilikuwa na option niende Kibra Soka, niende Black Stars, lakini mimi nilichagua Gogo.
Yeah. Okay.
Juu kuna love huwezi fake.
True.
Mimi napenda Gogo mpaka saa hii.
And then unajua love is bigger than hate. Ni venye watu hawajui hivyo, lakini sometime kuitoa kwa roho na kukaa kimya inamaanisha mambo poa tu.
Hata kuna msee ameniuliza ati Shirao unaweza coach Kibra, unaweza coach Gogo saa hii? Nikamwambia kama nilicoach Kibra hakuna kitu siwezi fanya.
Yeah. Okay. Yeah, because
Hebu unaweza imagine Shirao amesimama yeye ndio head coach wa Kibra United kwa line. Na kuna mafano wale tu wako na ile akili ya huyu ni wa Gogo.
nakumbuka
So ilikuwa tukifungwa ametumwa na Gogo atupeleke relegation.
mkifungwa
Ilikuwanga hivyo. So nashukuru sana pia federation hizo masomo ametupea. Kuna vitu siwezi, kuna reasoning yangu ni tofauti na ya fan.
Hiyo ni ukweli.
Hata kitambo ilikuwanga nikiona ball Manchester na celebrate, saa hii naweza celebrate, lakini mi kuna venye na analyze game.
Tuna watch, una analyze, una learn kitu, una learn kitu ya kuweka mahali.
So kujibu hata mafani ilikuwanga.
Kwa hiyo challenge yote, do you love life?
Napenda life sana. Sana sana.
Okay.
Life inaniteach daily.
Sure.
Daily.
Una learn, unasoma kila siku.
Na learn. Naona pia saa zingine ndo God akubariki lazima upitie. Si ati God akikupenda inamaanisha utaepuka kupitia changamoto.
Changamoto. Sure.
Lazima upitie changamoto ndo uone the other side, the good side.
Okay.
Napenda life sana.
Oh, yeah.
Sana. Ndio unaniona hata najua ukinifuatilia kwa mtandao unaona vile mimi najituma mbaya.
Before tuongele story yako ya coaching na nini venye ume transition, mi nimekufuatilia sana, ni ile tu hatujakuwa karibu sana, lakini nimekuwa nikikufuatilia sana. Sisi ni mamorio, na kuna kitu ulifanya wakati kuna kuwa na story za kurevive Kalwa Woodley Grounds. Kwa time ulikuwa mstari wa mbele, ndio hakukuwa na leader, na kwa time ulikuwa mstari wa mbele, na kwa kuwa hii mstari wa mbele kuna kitu ilifanyika. Mimi sikuwa, lakini story ilikuja ikakuwa kuna watu ambao our brothers walizunguka nyuma, wakaenda wakafanya nini, wakakutana na Moesh, wakanyamazishwa na kakitu, na hiyo story kusambaratisha hiyo movement, na hiyo kitu ilikuumiza sana. Do you think that was right? Na wewe kwa nini Kalwa inakuuma?
Kalwa inaniuma kwanza, mostly mimi ni head coach Dream Team Sports Academy. Dream Team Sports Academy imeanzia Woodley. Juu nilianza kutrain watu kwa parking, ndo nikawaleta Woodley. Woodley tulikuwa na trainia nyuma Nyuma ya post.
Post.
So ukiangalia fiti sana, hii team ndo pia imekuwa inanifanya naweza nunulia mtoi wangu hata keki. So ukikuja kufunga grao inamaanisha sitakuwa napata kitu nilikuwa napata. Si ndio? So ikakuwa ni Woodley imekaa sana. So wase wafanye nini? Wase wa occupy Woodley.
Yeah.
Si wase kila mtu aka occupy Woodley. Namba zilikuwa bigi sana, bigi sana.
True.
Bigi sana. Majina kubwa kubwa zilikuwa. Mpaka kina Chris Darling.
Yeah, nakumbuka.
Rio ndo alikuwa na lead hiyo nini movement.
Sana.
Si ikakuwa ni hivyo, wase waka occupy Woodley. Ikakuwa ni wase ni aje, si ifunguliwe tucheze. Watu wakafieka. So kukaanza kuwa na, kuna MCA, sitaki kumtaja. So alianza na matimu. Unaweza imagine mimi nimekuanga nikihangaika saa yote. So saa hii tukikuja ku occupy ndo unakuja una support team yangu. Inaleta nini? Kuna ma question marks hapo, si ndio? Alianza kuita matimu, akaanza kwa
Wasema MCA akaanza kuita watu, si ni MCA wa Woodley au?
mimi sitaji, wewe ndio utaje.
Alikuwa MCA wa Woodley. Yeah, ehe.
So akaanza kuita matimu, akaanza kuwapea nini nini. Next ikakuwa unajua kuna ile kukula ile ukienda ina make sense. Ile mmeenda meeting wote, mmepatiwa fare yenyu. Of which pia mimi nilikula hiyo meeting ya mwisho. So lakini hii hapa ghetto hakuna siri. Tunakuja tunaambiwa, nyinyi mnapigana hivi, ule jamaa yenyu walikuwa meeting saa 6 usiku. Na meeting ilikuwa jua nini? Hao wasimamisha wasa wanakuja ku occupy. So umeona inaleta notion.
So walitumia maboi wa mtaa kusimamisha maboi wa mtaa.
Hiyo ilikuwa kama hiyo ilikuwa mimi nilikuwa naichukulia kama divide and rule.
Yeah, true, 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 true.
Divide and rule, ikakuwa hivyo.
Watumia maboys wa mtaa, wase wa mtaa kusnitch wase wa mtaa.
Si tukashikilia nini yetu mkazo. Tukashikilia. Mimi nilikuwa na vijana wangu huko. So tukakuja tukaitwa meeting ya mwisho. Yenye mpaka contractor alikuwa. Nani ametuita? Mi kwanza nikiitwa, wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi nikiitwa meeting, meeting ilikuwa wapi? Hapa nyuma ya Woodley. Kuna kipali najiita sijui hapo, sijui ni Kiboko ama.
Oh, ehe, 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 Kiboko Fort hapo Fort Jesus, eh.
So nikajua hii ni meeting tu ya kawaida. Tukafika hapo, nikapata wasee ni wengi. Kwanza Sakaja haikuwa aongelesha wasee. Kuna msee hapo alipiga simu. Wakalia, hata Sakaja anataka kuona hawa wasee wote. Sakaja anataka kutuona, hata ndo fiti. Si tuna complain juu ya nani? Si huyu ndo jamaa mfanya kiwanja haijajengwa. Twende tumuone. Tukaenda tukaongea na yeye, of which ikakuwa positive. Juu by kesho kazi ilikuwa ishaanza. Ndio unaona. So kuna kwanza kuna watu walianza kusema kuna watu walienda kukula sijui, kuna ile kukula ile hii kila mtu aliitwa. Ile yenyu nyinyi mmepitia nyuma, mmepigwa mpaka picha.
Eh, kwa nakumbuka.
So umeona hii kuna
Mnasimama mnapigwa picha, inaandikwa press release so and so team so and so.
mpaka mnasema, mpaka nakumbuka kuna jamaa wangu fulani alisema aje watu wasiende kwa kiwanja sijui nini.
Eh,
Hapana. Hiyo ni kupinga. Lakini kuna mwenye anaweza enda ni kufanya aje? Yeye anaenda kuitetea. Umeona? So si ndio hiyo grao wakaanza kuitengeneza, lakini sasa tukaambiwa 6 months. Mpaka saa hii I think ni 2 years. Ndio unaona tena kwa saa hii kwa mtandao watu wameanza.
But wewe ulianza ulikuwa una attack hiyo Mike, wewe ni mtiaji. Wewe ulienda ulitugeuka, umetusaliti, wewe ni mtiaji. Shirao uko hivi na hivi. Hiyo energy unatoa wapi?
Mi walai nimekuanga hivyo tu. Hiyo ni kitu iko ndani yangu.
Aha.
Kumbuka nikikwambia tukianza nini, nikwambia mimi ni yule mtu nashindwa kuweka kitu ndani.
Aha.
So napenda kuitoa.
Okay.
So ukiniudhi nakuja kwambia Mike, hii haiko hivyo. Wewe unakuja unatuambia notion yako sijui ati nilienda juu ya hivi.
Ehe.
Hapana. Sisi ndio hii mpaka picha tunaambiwa, wewe unasema tusiingie kwa kiwanja. Kuna pale ushaona ati mimi nasema tu watu wasiingie kwa kiwanja sijui nini. Hapana. Juu kiwanja, hii kiwanja ni yetu wote. Unajua kuna notion inakuja ati kiwanja ni watu fulani specific. Hii kiwanja ni yetu wote. Ikitengenezwa itatusaidia wote. Mimi naipigania sana juu kwanza niko na timu ya watu hii.
Yeah, sure.
Na ukiangalia venye na kama imekaa na speed fulani.
So unaona ndakosa pale ya kutrainia. Wapi tu ndio inaweza nisaidia ni Woodley. That's why tunajaribu kuni waharakishe vitu. Waharakishe vitu juu wana tu. Juu sasa mimi nda explain aje mtoi kama ukiangalia grao yangu na train pale yezi chezeka 11 aside. Yezi chezeka 11 aside. Wasa wabigi wanaweza cheza 8. So unaona ndo naigawanisha. Lakini hawa tu inafaa trainie 11 aside. Kuna category inafaa train 11 aside. That's why na champion sana hii kitu sahi mpaka Dadise ndo kipaumbele. Na big up sana.
Sahi.
Na mimi nasema hata waseme tunaenda kesho, mimi ndakuwa tu bado front line. Mimi ndakuwa front line. Juu mimi ndo naumia most. Mimi niko na timu yangu sahi.
I love that fact yenye ya ulikuwa mbele na hujawahi back off. Ulisema tunataka hii Kalo ikue na
Na ukitaka kujua mimi shughuli yangu ilikuwa tu grao. Kutoka hiyo siku ushaiona ati mimi ndo naongelea sijui ati grao, sijui ati wao ndo watu inafaa fanye kazi hawa nini. Mimi ni grao tu ikuwe ready.
Hivyo tu.
Na kama haiko ready tena mimi utaniona nimetokea naongea. Juu nakumbuka kuna meeting bado tuliitwa tena wote na contractor tukienda kuiassess tuone venye pale imefika.
Okay, yeah.
Nilikuwa tena hapo.
Okay.
Umeona? So mimi shughuli yangu yote ni grao. Lakini pale imefika na feel whether sijui umetoka wapi wapi, it's high time tukue united. Lazima tukue united, tuweke differences zetu kando.
Yeah.
Juu sisi wote hata ukipigana aje, sisi wote shughuli yetu ni grao yetu ikuwe poa.
Ikuwe poa.
Hii grao ikikuwa fiti, tuseme hata Mathare inacheza hapa, stewards watatoka wapi?
Mtaa.
Ball boys watatoka wapi?
Mtaa.
So unaona kuna wasee hapo.
Wanauza snacks, nini.
Haya, unaona kitu inaendelea Dandora, watu wanaosha magari.
Kuna wamama wanakuja kuuza mafruit hapo.
Hiyo ndo change inaleta mtaa.
Yeah. Yeah, sure.
Tusifikiri ati change ni ile grao ikikuwa ready tunaletewa pesa direct. Hapana. Change ni ile msee amepata pale anaweza kuwa anatoa unga wake.
Community mzima ita benefit, community mzima.
Haya, huyu mchezaji wa Mathare umemleta Toi. Ataenda kuangalia hapa Toi wanauzaga nini?
Yeah.
Atanunua kitu hapo Toi.
Very true.
Imeleta change wapi? Mtaa.
Mtaa, ni kweli, ni kweli, yeah.
Umeona? So ni circle big, so lazima kwa hii circle big wote tuingie ndani tuongee lugha moja.
Na very true.
Tusifike pale tunaanza kupigana vita yenye make sense. Juu kuna vita inaanza yenye make sense.
Sure.
So ni sisi wote tujiite meeting. Venye Dadisa nimeona ameongea amesema whether sijui ni wa wapi wapi, nafaa tukuje, ni high time tukuje pamoja tujue mwelekeo ni gani.
Sure.
Juu bila tena mwelekeo hii grao hata wakimaliza nani ataimanage? Tutaletewa watu wa nje tena.
Very true.
Tena sisi wenye tumeipigania kuingia ndani inakuwa ni noma.
Yeah.
So unaona lazima tu we come together as a group.
Nice. Tuongelee safari yako ya coaching na academy yako. Hiyo academy yako inaitwa Dream Team.
Dream Team Sports Academy.
Hii dream ilitoka wapi?
Dream ni dream yangu tu. Siku moja nishaikaa hivi chini nikasema nahitaji kuwa na timu yangu.
Ndio.
So nikakuja hii timu yangu naweza iandika, naweza ita Shirao Foundation ama Shirao Football Academy. Niko na I make sense.
Okay.
Nikasema wacha tu niipatie hii the easiest word yenye naweza describe vizuri, Dream Team. Hii ni dream yangu. So I'm living my dream, coaching my kids.
Okay.
So ukisema coaching yangu, coaching after nimefanya surgery, nilikuwa nimekaa area tu. Kuna kocha Hassan wa Kipaji aliniambia, alikuwa na timu yake inajiita Kipaji Sports Academy.
Kipaji cha Academy.
Akaniambia, Shirao, si ulicheza ball? Kama ulicheza ball inamaanisha huwezi shindwa coach. Kuja unisaidie coach watu, utakuwa unapata kitu kidogo. Na of which pia ndio mtu pia ananiangalia, so hizo ndo sacrifice lazima.
Make.
Sasa mimi nikaenda nikaanza coach na Hassan. Nikianza coach na Hassan nikaona unajua kuna coach unaweza mleta mara moja ashindwe ataanzia wapi. Nikaona kumbe so hii ni kitu imekuwa ikijificha ndani yangu. Naweza coach, naweza Hassan. So kidogo kulikuwa na tona after rescue, Okoa Woodley. Tony Sina aliweka tona bigi.
Nakumbuka.
Aliweka tona bigi.
Oga Boss, shukran sana. Alinipatia platform kubwa sana coach timu kubwa ya kwanza. Ilikuwa inajiita Siasa Kibra. Oga Boss akaniita akaniambia, "Shirao, ni aje? Nimekuona na coach watu huko no unaweza coach. Alafu pia unajuana na wachezaji. Si tutakupatia support unahitaji. Kwa hiyo come assemble team, then tutakupatia support." Nikamwambia hivyo. Mchezo mchezo tu. Nikamwambia ina noma. Si mimi ndo nikaanza kuassemble team. Tulimaliza number 3. Na ukiangalia hiyo timu yangu, unaweza imagine sina experience yoyote ya coach team big, lakini nimesimama touchline na coach kijana kama UU saa hii ako Police, kijana wangu sana, na coach Rojo.
Nakumbuka. Police, yeah.
Hiyo siku nilikuwa na coach Onguso, Musa Masika. Mi ndo coach wa kwanza kuleta Austin Kibira.
Osto ndio ulimleta Kibera?
Nani mwingine si utaje? Taja.
Wewe, sema gani ulimleta kwanza eh?
Hakuna kama Austin.
Ehe.
Hakuna kama Austin.
The best.
Hakuna kama Austin. Ni ile tu unajua kuna Tyson ni mbaya, ni mbaya, lakini mimi sasa mimi natambua Austin.
Umeona Tyson kweli? Ehe.
Lakini unaona hili kama ile notion ile jaribu uniambie katikati ya Cristiano na Messi nani mbaya?
Ehe.
Hapana, kila mtu ni mbaya kivyake.
Okay.
Tyson ni mbaya. So unaona hata sasa nani anabeba ingwe. Lakini mimi napenda Austin, nampenda.
Bana. Well, sure.
Unaona, nampenda kama mchezaji Austin.
Mi nawapenda wote. Nawapenda wote.
Na uvichi nakubalika.
Nawapenda wote, napenda Osto. Osto ni mdeadly. Alafu kuna kitu fulani nimepiga story na Tyson. Tyson alini enrich mpaka na nourishment. Yani unajua ni ule msee ameokoka.
Alafu ni msimple.
Ni msimple mpaka yani anakupreachia, unajua? Tyson alifanya tukaona dunia design nyingine.
Yeye ni msimple, yeye mambo ya dunia imuhusu nini?
Yani alitupreachia yani kwa word, ukiangalia venye vitu anakufunza nilifeel.
Unajua kuna wachezaji wa deadly. Lakini sasa kuna ule huyu nani mdeadly, lakini mimi napenda huyu.
Very true. Lakini wote wako gifted different. Mi si player, kila player ako gifted different.
That's why nimekuambia ukianza kuniambia nichague ni kama hii ya Cristiano na Messi.
Yeah.
Kila mtu ako na uwezo wake.
Kila mtu ako gifted differently.
Huwezi choose, huwezi choose, huwezi choose.
It's very true. Very, very true. Ah, nice, nice, nice. So,
So mimi nilikuwa nileta Austin.
Hiyo time.
Amenichezea hiyo time.
Ah, nice, nice.
So unaona? So ukiangalia ni kama niko na kitu ndani yangu, niko na gift yangu fulani.
Mlicheza, mlikuwa kosi poa? Yeah.
Naweza assemble team, naweza
Ah, hiyo ni kitu.
sijafika mbali lakini na aim kufika mbali.
Inshallah.
By the grace of God ndafika.
Yeah, itakuwa.
Najitambua juu mimi kila kitu huwa na touch ina turn na kuwa successful.
Na itakuwa. Nafuatilia Dream Team. Na nawaona sana na soon my team tutakutembelea siku moja hapo hivyo na
Shukran, mko welcomed. So nilikuwa nasema nika coach Siasa Kibra, nikamaliza number 3 hiyo Tony Sine Super Cup.
no siasa.
After hapo ndo Abdul TM akanambia, "Shirao, nimekuona hii tona, wewe na unaweza kuwa coach. Hebu kama tusimamie hapa touchline." Hiyo ndio ile ilipata ile siku walikuwa na Ray na mwenzake walikuwa wameachilia team. So tumeenda, so nando mimi nimefika huko, waliniambia walienda Mombasa, Dona ndo alisimama kama coach, hawakuwa na coach na coach Ara. So mimi venye nani aliniita, mimi na sikukata. Nikaona kama umeona kitu ndani yangu, acha mimi niende juu pia nishaamua kuwa coach.
Na una learn pia.
Alafu nikaona mimi nasemanga mimi ni walking testimony. God mi hunipenda sana.
Amen.
That's why unaweza pata mimi sitai lack. Juu grace ya God nayo imekuwa sufficient kwangu mbaya. Juu unaona hakuna msee ameanza, hebu unaweza imagine umeanza ku learn coaching Kibra United.
Napenda.
Wako na mafans, wako aje, alafu iko ni community iko Div 1, alafu umetoka Gogo, ulikuanga wa Gogo sasa hiyo no.
Na ni community team.
Yani God aliniamua
Umetoka kwa enemy yani uka.
kuniweka kwa hiyo pressure ndo ni learn.
Very true.
Hapo ndo nikaanza kuona ifai hata udharau msee. Hujui nani atakusaidia.
Very true.
Sikuwahi kaa chini nikasema labda Kibra United inaweza nisaidia.
But tutai associate na Kibra United.
So nikaka mimi ni Gogo.
Yani wewe ulikuwa unaonanga tu wewe. Ehe.
So nikakaa kwa touchline, ilikuwa game moja ya game moja. Next week Next week nilikuwa game moja. Game moja. Next week Kibra ika announce inaleta Shaban Masika. Shaban amenijua kutoka nikicheza ball. Sijai work na Shaban. Shaban tu amenipenda juu nakumbuka Chris Darling ya kwanza. Ya kwanza. Ayub Timbe nilipatiwa nini na Ayub Timbe?
Nani?
Ile unapatiwa trophy yako.
Medal.
Na Ayub Timbe ndo akapromise hapo ataleta do. So Shaban ndo alinipigania akanitumia do.
Oh, akakutumia kado. Ehe, okay.
Shaban, so unaona sikuwahi connect hiyo nikicheza ball mpaka saa hii. Mi babangu wa football, babangu kutoka nikuwe coach, Shaban Masika.
Okay.
Hata ufanye nini utaimtoa kwa roho yangu.
Nice, nice.
Shaban Masika. So Shaban wamemwannounce.
Unajua pia alikuwa striker.
Eh?
Unajua alikuwa striker.
Mbaya sana. Ananiambianga hizo, ananiambia Shirao nilikuwa mama mbio na madabo.
Alikuwa mnyama. Alikuwa mdeadly mbaya.
Naambia coach panda tu TX yako. Wacha story ya ball.
Alikuwa
Sikuwahi muona.
alikuwa deadly sana kwa striker.
So Shaban ameletwa. Hiyo siku tulikuwa tunacheza friendly league ndogo. After friendly nikaambia Abdul, so nimeserve hiyo venye hiyo time nimekuwa hapo, nashukuru umenipatia platform. So sasa hii nimeona Shaban amekuja na amekuja na coach wake, alikuwa amekuja na Tiego. Mi nashukuru sana. Hiyo ndio siku Shaban sijui aliona nini. Shaban natamani sana kumuuliza sijui alionanga nini kwangu. Shaban aliamka akanishika hivi akaniambia, we uendi. Mi napenda nikienda pahali naacha nimefundisha msee ama nimeinspire mtu. Hiyo ndo words za Shaban. Na ni ukweli. Shaban akaniambia tunawaka na yeye. Mi naye mi najuanga kulana haraka. So nikajua, nikapenda. Unajua kuna ukishajua best yako hamtaiko sana. Wewe ukishajua Shirao na anakuanga talkative. Miki na anakuanga mpolite, kuna jokes hapendi, si hatutaiko sana.
Very true.
So mimi nikapenda, mimi nikajua venye Shaban anapenda. Shaban anapenda mtu straightforward, mtu hardworking hivi akisema ni hivi hata kama hayuko, we fanya hivyo. Hata kama uko na yako ile deadly, fanya ile yake. So nikakuwa nikiwa na Shaban, Tiego akakuja akaenda. Shaban akaambiwa alete coach mwingine, akasema aleti coach, head coach ni Shirao. Tulisaidia Kibra United ika survive mara mbili.
Yeah.
Game ya mwisho kwanza nakumbuka, tunacheza na nani? Rainbow. Dagoretti Rainbow ni champions. Lakini Rainbow inafaa tufunge, wakitufunga tumeenda relegation. Lakini tayari hao ni champions. Mpaka federation imekuja hapo inawapea trophy. Sisi hatuhitaji draw. Must win. Nakumbuka tuliekana na Shaban meeting. Hakuna mse Kenya anajua ku read game kama Shaban. Tulikaa chini hiyo game akaniambia penye kila kitu itafanyika na hivyo ndio ilifanyika. Tulichapanga nini 1-0. Nakumbuka hiyo siku mpaka tulipatiwa pesa mbaya. Kibra United. Shaban aliniamusha, mimi nilikuwa nimelala home. Akanipigia simu ni aje? Sasa hiyo ni Sunday usiku saa 4, siwezi sahau. Kesho amka, enda ligi ndogo usome CAF D. Waambie umetumwa na Shaban. Shaban kumbe amekuwa akinipigania, mimi sijui. Nikasoma CAF D. CAF C nakuja baba yo. CAF C. Sina mtu mwingine, hopes nini, hopes zangu zimeisha. Nasikia watu washatumiwa link. Unajua mkienda class mnatumiwa link fulani.
Najua.
Watu 30. Watu washatumiwa. Shaban alinipigia simu Monday saa 2. Enda Buruburu. We enda ukae class. Naambia coach mimi sina link hata nikikaa class you know. Shaban alinipigania nakumbuka mpaka kwa Nick Mwendwa. Mimi nimesoma CAF C. So ukiangalia nimesoma DC juu ya nani?
Shaban.
Sijampea hata shilingi.
Okay.
Sijampea hata shilingi.
Na sasa unajua unasimama kwa touchline ya NSL unasimama.
Mbaya sana. Mimi hata premium ukinipea, nasimama, mimi najitambua.
Okay.
Lakini tu kuna face siwezi ruka kusoma. Lakini tu bado niko na hiyo belief. Najiambia tu hakuna kitu haiwezekani. Shabana ameniingizia hiyo kitu ya jitambue.
Yeah.
Ananiambianga wewe ndo the best huko, hakuna mwingine kama mimi. Mimi ndo the best. Nasema pia God amweke sana Shaban.
True.
Na ukiangalia hata yeye anaweza tamani sana umuite umtafute.
Au sio? After hapa tamta.
Ukimtafuta ako na story fiti sana. Juu ukiangalia karibu 70% ya wachezaji wa Kenya wampitia mkono wa nani?
Shaban namtambua sana, namtambua sana.
Shaban Masika. Shaban Masika akipiga simu pahali, kuna wase wako na hiyo uwezo. Akipiga simu pahali,
Anasikizwa.
mi sijaivaa hata kununua jezi ya Harambee. Nilimpromisingi mimi nitakuja tu kuvaa jezi ya kwanza. Wewe ndio umenipeleka Harambee ama unipe yako. Alitoka juzi, si alikuwa TM under 20 kama ameniletea juu chini kila kitu.
Na
Nikamwambia kumbe unakumbuka kitu yenye tuliongeanga. Mimi sijaivaa jezi ya Harambee, imekuanga dream yangu. So sasa itaishi jezi ya kwanza kuvaa.
yeah.
Ni nani alinipea?
Yeah, Shaban.
Shabani. So jezi next siwezi nunua.
Yeah.
Jezi next ndavaa nikiwa kambi.
Wewe kama coach.
Ndakuvaa nikiwa kambi kama coach. By the grace of God.
Na itakuwa bro, na itakuwa.
Itakuwa na si mbali hata.
Yeah.
God ananionyesha iko tu hapa karibu.
Sure.
Kuniko tu learning phase fulani, iko tu hapa mbele.
Na itakuwa.
Itakuwa.
Dream team ina go venye unataka?
Inago venye nataka. Nilianza ikiwa jokes. Mwaka mzima nimetrainisha watoto watano juu. Na kuna watoto wangu fulani. Wacha nisitaje mmoja, lakini ningetaka sana nimtaje siku moja kikaa hivi aone. Namshukuru, anaitwa Mohamed Abbas. Huyo mtu ananiambianga, coach, hakuna coach kama yeye. Wewe ndio the best Kenya. Hata siku mtakuja kutembelea, muulize tu kando, nani ndo the best coach, atakwambia. So alafu hii kitu imekuja ikaingia watu wangu wote. Ukiuliza mtu yote analia the best coach ni Shirao. Coach Hillary is the best.
Okay.
Na Dream Team kwa mwaka nimetrainisha watoto watano.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima watoto watano mpaka nilikuwa nishaanza ku lose hope.
Consistency.
Ni lose hope. Lakini na watu watano walikuwa kwa familia moja. Si ati nimeenda nimetafuta tafuta, familia moja tu. Nashukuru sana Mama Moa. Alini trust. Jua kuna kitu fiti kama mzazi amekutrust na watoi wake. Yeah, watoi ni more than gold. Ameni trust na mpaka saa hii. Saa hii watoi tuko na watoto ngapi? 66.
Mungu mkubwa mzee.
Tuko na kila category mpaka 15.
Mungu mkubwa.
Tunashukuru God pale tumefika.
Mungu mbigi.
Ndio mimi nakumbuka nikwambia nyuma, grace ya God imekuwa sufficient kwa life yangu. Nalalanga hivi saa ingine hauna, lakini hujui venye God tu atakubless.
Yeah.
So ndo nilikwambia I'm a true believer that God anajibu maombi.
Hayo ni kitu fiti sana bro. Hiyo ni kitu fiti sana. Niambie kuhusu family. Wewe sasa ni family man.
Mimi ni family man. Niko na mtoi mmoja anaongea kizungu saa hii. Na niko na mama mtoi. Mtoi unajua?
Wife yako ni fan wa Gogo Kibra?
Ana moving na mimi.
Okay.
Ana moving na mimi.
Aha. Ni yule ni your childhood girlfriend?
Nikienda ndasema nikukumbushe. Unakumbuka dabi ya Kenyatta? Nikivunja ngario mkono. Hapo ndo nilipatanga wife wangu.
Halo. Hivyo hivyo.
Yeah, unaweza hesabu hizo ni miaka ngapi?
Nakumbuka.
Mingi sana, mingi sana.
To hivyo hivyo tu hapo ndo mlipatania.
Mpaka saa hii
Alikuwa amekuja kuwatch.
Unajua God, nimekuja kuona pia God anatuma wasee.
Ba, hiyo ni ukweli.
Wasee wanaweza kusaidia kwa life. Mimi amenisaidia sana, amenisupport sana na muappreciate sana.
Ukweli. Aha.
Alafu pia ukiangalia wewe ni mtu umezaliwa ghetto, hujui mambo ya kizungu, lakini sasa mtu wako anaongea kizungu. Nashukuru God.
Walai.
You don't take it for granted.
For true. And you have someone who's supporting you.
Kweli kweli. Very supportive.
Wewe mwenye ako behind you and okay.
Very supportive. Nimekuwa ni circle yangu ya Celeste wenye najua wenye Miki unaweza kuwa wewe ni best yangu lakini labda uko kwa hiyo circle yangu. Sasa after nilifanya surgery ndo najua sawa sio kwa circle yangu, lakini hao wenye wako ndani wamekuwa of good help.
Very true, very true. Very true.
Wamenisaidia sana sana sana. Familia yangu ya Mizuka, wase wangu waliniambia nisipowataja watanimaliza.
Ah, hiyo naye
Wananifuatilia mbaya. Hata ukiangalia nikibeba Boom Shakalaka, nikibeba trophy nilipeleka wapi pale ya kwanza?
Ehe. Mizuka base.
Mizuka. Na hata Ria kuna hiyo video. Wase waliuana huko mbaya, wananitambua.
Ehe. Na kwa sababu hiyo ndio base. Na kuungana so much respect kwa Mizuka base sana. 'Cause hiyo ni base.
Alafu niko na mwalimu wangu pia fulani. Mimi ni Mkristo lakini yeye ni Muslim.
Okay.
Lakini hajai onesha ati Wewe ifai kuwa best yangu.
Okay, yeah.
Na yeye ni mali mkubwa, hakuna kama huyo Kibera, anaitwa Sele.
Okay.
Kiongozi jina yake ya
Ni mgani wa Mosque ya DC?
Ya DC.
Ule mrefu hivi?
Huo mrefu huyo.
Oh,
Ananitambua mbaya sana huyo. Mbaya huyo ndio mtu wangu wa karibu saa hii.
Oh, nice, nice, nice.
Ananitambua. So hiyo circle yangu hiyo, wameniambia nisipowataja jo watanimaliza.
Ni muhimu sana kwa sababu
Alafu Rio tu.
Lakini Hebu mtaje vibaya.
Kuna episode inafaa ikuje tu special.
Unajua Rio ulimwona wakati alikuja hapa kwa show? So hapo alikuchomea.
Ah, huyo si unamjua, wewe unamjua.
Kweli, kweli.
Hiyo ilikuwa ina positive way. Alafu yeye aonesha afichangi wasee ananipenda.
Hiyo nayo ni ukweli.
Afichangi wasee.
Kwambia kwa status yake kwa wiki haiwezi pita kaja kupost.
Afichangi wasee.
Anaonyesha mkono.
Rio ananipenda jo.
Hiyo nayo ni
Sasa hizi unaona naenda kuvaa, kama uliona status yake. Naenda kuvaa sijaivaa suti kwa maisha yangu. Friday ndo naenda kuvaa suti yangu ya kwanza na Rio ndo alinipeleka mpaka.
Okay.
Juu ya harusi ya Msaja.
Nimeona Msaja ana wed.
So Rio ni jamaa wangu wa karibu. Alafu pia Dream Team pia pale imefika, si mimi peke yangu.
Okay.
Dream Team kuna kijana wangu mmoja amenisaidia mbaya. Yeye ndo hata ukiona kwa mtandao yeye ndo ana post.
Okay.
Anaitwa Aguero.
Okay.
Ukiangalia hata tukicheza na nyinyi chapo, kuna kijana alikuwa analitanga tu shida. Yeye usijaribu kuongelea Shirao mbaya kama hako. Kirao mzima. Anaitwa Aguero, yeye ndo kama admin.
Okay.
Yeye ndo amefikisha Dream Team paliko.
Oh, nice, nice.
So mimi naweza kuwa labda nikicoach tu mimi unaona coach Shirao ni coach mdeadly, lakini bila yeye ungewahi jua.
Ungewahi jua ende na Nimemkumbuka day ya finali nakumbuka.
Kwa mtandao, yeye ndo ana run. Anaitwa super admin. Ni ka wise man mbaya sana.
Na nimemkumbuka. I think tulibonga naye hiyo day.
Basi,
Tulibonga naye day ya finali. Kuja kanshwa alifurahi sana.
Songe songe tufike hapo kwa finali. Juu nilikufunga.
Tutapatana, lakini nilifurahi sana kwa 5 star. Ilikuwa home affair.
Home affair, yeah.
Unajua finali ya 5 star round ilikuwa home affair.
True.
So we kunipiga sikufeel kitu. Unajua nisema hii ni yetu ya home.
Kweli kweli. Juu bado imeenda home.
Sasa cheki jirani akiingia ndani kwa mejika kwa noma. Hii ilikuwa yetu ya home na I was very happy. Nilikuwa na Rio akanipasha.
Kweli.
Akanipasha kwa show nini, but nilikuwa it was a good thing na at least for the first time.
Nikupigia hata story yangu ndo nikuwe coach wa Boom Shakalaka. Tena naweza cheka tu. Yaani mimi nimekuanga kwa hizo tu shida. Kabla nikuje Boom Shakalaka nilikuwa coach wa Santiago. Santiago, nimekuwa coach wa Santiago.
Oh. Okay, mimi nilikuwa nadhani Santiago ni Ambulu. Messi.
Ambulu amekuja hii juzi.
Okay.
Amekuja hii sasa mimi nikikuja Boom Shakalaka. Kama ashafanya surgery.
Okay.
Mimi nilikuwa coach wa Santiago. So ukiangalia Santiago kidogo imekuwa na ile wanashindana na Boom. Hiyo ni ukweli. Inaonekana mpaka.
Tunaona.
So pia ikakuwa nani ataileta wa mtaa kwa kwanza. Ile wanashindana na positive way, nani ataileta mtaa wa kwanza? Rio amekuanga buda wangu hizi siku zote mpaka mimi sasa ni coach wa Santiago. Lakini ati si ati tumekosana nini? So nakumbuka siku moja tumekaa, Rio akanipigia. Ni aje? Nataka kuwa na meeting na wewe. Rio hajai kuwa serious, lakini leo ame sound serious. Unataka kuwa na meeting na mimi? Nikamwambia tena shida ni nini? Akaambia kuja, si mambo tutaongea kwa simu. Akaniambia ni aje? Round hii Boom Shakalaka nataka wewe ndio kuwa head coach. Nataka wewe ndio kuwa head coach. Kwanza nikaangalia Rio. Nikajua ile labda Rio hata ataniweka head coach na unipange. Si ni jamaa yangu. Si ni jamaa yangu.
Yaani mimi unanikatoa lakini unanipanga mbaya.
Alafu unipange. Nikamwambia Kapi, uko serious na kitu unasema? Akaniambia mimi nataka ukuwe coach. Nikamwambia kama mimi nitakuwa coach, uniache mimi ndo ni handle kila kitu. Juu pale nilikuwa nimetoka, sikuwa mimi nilikuwa coach lakini na feel ni kama nilikuwa kama, sorry to say, naweza sema puppet. Umeni plant tu hapo.
Okay.
Mimi ni go getter, mimi nataka mimi niko hapo. Mimi ndo nataka Wacha tu mimi nipe stress, mimi nionekane hapo.
Okay.
Akaniambia hiyo tu ndo kitu nataka. Kapi, mimi ukinifanyia tu hivyo. Akaniambia yeye saa hii kwanza yeye ni director. Yeye atakuwa anakaa huko juu.
Ya kweli.
Sasa unajua tunatengeneza team lakini simuamini na ngoja kuona siku ya kwanza.
Oh, anaweza kugeuka nini?
Siku ya kwanza kwanza kila mtu amestuka. Shirao kwa bench peke yake. Game ya kwanza tumedraw. Na tumepelekwa mbio. Tukakuja tukakuwa na meeting hapa kwake. Kuna wasa wanampigia huyu kijana umemweka hapo hawezi. Ameweka loudspeaker mimi nasikia. Mpaka kuna jamaa yangu mmoja alipiga akalia huyu mtoto hawezi.
Halo.
Alisema huyu mtoto hawezi, hiyo ndo term alitumia. Huyu mtoto umemweka hapo hawezi. Wewe rudi tu hapo kwa bench. So unaona pressure, yani masimu zilipigwa hapo kama 10. Mpaka buda fulani hivi. Yani nikamwambia basi Rio, sawa hata kama ndakuwa hapo basi we kuja basi ukae kwa bench. Rio alifanya kitu hakuna mtu ataifanya. Rio aliniambia we kaa hapo, ukifail we fail hapo ndo learn hapo. Akaniambia learn the hard way, we kaa hapo. Na akaniambia tukitoka tumetoka wote.
Watu kibeba tumebeba hiyo naye ni
Hakuna kitu nilipea nguvu kama hiyo. Na akaniambia tu invest kwa mimi ni mse prayerful. Lakini nilikuwa naamkanga ile maombi asubuhi, naamka ile labda kuna masiku nachagua. Rio ndo akaanza kuniambia lazima tuamke hizo maombi. Kuna siku mpaka tuko na fast. So wasa wanajua
Aliniambia mfast juu ya Boom Shakalaka.
labda ati tuliipata rahisi. Lakini na that's why ukiangalia hata finali mimi nilipiga magoti nikaomba. Nilijua God ndo amenipea.
Nakumbuka.
So imekuanga hivyo tu mpaka tukafika finali. Wale wase nakumbuka kuna fan mmoja wa Boom Shakalaka, best ya Rio mbaya.
Mlinikosa walai.
Daily alikuwa anasemanga Shirao hapana. Shirao hapana. Hiyo siku nakumbuka alinipost, sasa yeye ndo ni kama alikuwa sasa yeye ndo anafanya na trend. The youngest coach kuileta Kibera, coach wa kwanza. Nilikuwa
I think maisha iko hivyo, maisha iko hivyo wakati una struggle.
nikasema tu success has many fathers.
Yeah, na wakati una struggle hakuna mtu anakutambua.
Alafu finali nimekutana na Buda. So wase wakajua hapo ndo mwisho.
Ilikuwa najua, alafu basi hatukuwa tumeichukulia.
Stitches alikuwa Buda yangu.
Sisi hatukuwa tunaenda war. Hiyo ndio tulikuwa, as in tulikuwa tuko ile ya teacher amenifundisha alikuwa zile za tunaogopa.
Haikuwa war.
Unaelewa? Tunaogopa. Hiyo Sunday tunapatana asubuhi, tuko meeting ya team, tunapanga strategic.
Lakini tunaweza sema tu kweli yeye anaweza kuwa hapo juu ni experience. Yeye ni coach amekuwa kwa industry sana. Mi lakini to be honest, mi nilikuwa naitaka more.
Yeah, but sasa unajua kwa ball as much as tunaitaka is not a matter of life and death.
Si life and death. Yeah, of course, of course.
So sisi tulikuwa tuko zile za like tulikuwa tu kwa unaona kwa hiyo finali nasema sisi tukiicheza tulisema what we did we did best. Sisi ni kufunga hatukukufunga.
Kweli. Kweli.
Umeelewa?
Lakini pia mimi ningekufunga ndani.
Because kwa depth
Watu wangu waliuza last minute.
si tunakwambia ndio sasa hiyo inatupea chance tukasema tukawa tunajiambia coach sisi we were better side basi kwa sababu tukiangalia depth bro, depth. Sisi tulikuwa na nani? Wewe ulikuwa unatoa panga, leta panga. Sawa, toa bunduki, leta AK.
Na unajua walipata wasee wawili unajua kwa assemble team. Rio amekuwa ikifanya kutoka Olympic Talented. Alafu mimi nimelearn through yeye, sasa nimekuwa hatari.
Mlikuwa mko na depth poa na unaona wakati half time tukirudi kwa kiwanja, sisi akaniambia tunaweza shinda hii game. Kama soja tufunga sasa tutashinda hii game. So hata tukifika mapena, unajua penalty hainanga mwenyewe.
Pena ya kwanza kwanza msee wangu aliuza.
Bana jo. Na mimi nikakuja nikauza. So anyway, it's a good thing. Papa Shi, una follow ball ya Kenya?
Naifollow.
Do you think ball yetu iko mahali inafaa kuwa?
Currently the best answer naweza sema tuna deserve kukua pale tuko. Tuna deserve kuwa pale tuko. Juu ball tujaipatia much needed support yenye nafaa ukicompare na nchi za nje. Moso ukicompare tu na Tanzania. Tanzania wametoka nyuma, wametupita. Unajua hiyo ni kitu sad sana.
Kweli.
Tanzania walikuwa na learn kutoka kwetu. Wachezaji best wa Tanzania walikuwa wanakuja wapi?
Na huko.
Kenya. Umeona?
Lakini sasa naweza sema tuna deserve kukua pale tuko. Lakini nashukuru sana CHAN na AFCON. CHAN ilistua mambo. Alafu venye president alionyesha pia anaweza support hiyo tu imefanya mpaka kuna wazazi anakubali mtoto wake acheze ball.
Very true. Very true. Very true.
Lakini kwa saa hii the right answer kupatia kulingana na mimi, we deserve to be where we are.
Okay. Kuna kitu imenikatia juzi, sijui kama umewatch game ya Shabana na Bandari.
Nimeiona. Nimeiona.
Unaona? What do you think about officiating sahi? Unajua kitambo imekuwa maplayer ndio wanaharibu game, nini wanaharibu game. Do you think pia marefari wanaharibu game yetu?
Naweza sema mimi kama binadamu ama wewe kama binadamu uko na bad days na uko na good days. Sidhani kuna mtu anaweza amka tu hivi amue yeye anaenda kuharibu kitu. So kulingana na hiyo incident unaweza sema tu labda yeye akuona ama alishtuka, alafu unajua ile rule ya referee's decision, confusion is final. Haizi change kitu yoyote.
Referee's confusion is fine.
Is final. Unajua yeye afadhali mimi kama coach naweza piga hii sub nione mtu nimeingiza huyu hapana, namtoa na correct. Lakini unajua referee's confusion is final. So siwezi mquestion yeye. Kenya mimi naweza sema tu ni wapatiwe support pia kama referees. Ukiangalia kwa mtandao walisema aje referees wameenda sijui karibu miezi ngapi hawajalipwa, au pia ni binadamu. Naona si support hiyo Kenya ilitokea na yeye tu, yeye mwenyewe ndo ako pali position fit ya ku explain Kenya aliona. Yeye so ndo anaweza kuwa fiti kujitetea yeye, lakini naweza sema tu saa zingine labda yeye ameingia kwa ground na stress zake. Labda yeye aliona na ashapiga firimbi, haizi change kitu. So naweza sema tu pia wapatiwe support, alafu pia wasaidiwe pia hizi training zikuwe mingi. Unaweza mcrucify yeye na inafanyika pia majuu. Inafanyika. Ukiangalia hata juzi umeona venye Rodri aliongea kuhusu bao alifungwa na Tottenham ya kwanza.
Oh, yeah.
Ukiirudia clearly hiyo ni foul. Striker akifanyiwa hivyo hiyo ni pena. Lakini yao si bao ilihesabiwa na wako na mpaka VAR. Sisi hatuko privilege, hatuna BVR. So tusiwa crucify ni kama inafanyika kwa football. Alafu yeye akisha confuse ndio hivyo, haizi change.
Okay.
Inabidi adedi na ngori yake.
Okay.
So tuwapatie tu support inahitajika, itakuwa fiti.
Nice. Bro, mimi nimeenjoy kupiga nawe story sana.
Walai mimi nashukuru sana. Ndo mtu ukue kwa fikira ya msee akuambia nataka kuona. Hiyo ni inaleta questions, inamaanisha kuna wasee wananicheki. Kuna wasee wananicheki, nashukuru sana sana.
Yeah.
Ukiangalia pia nini yenyu, mimi nimewafollow kwa kila nini, ukiangalia like yangu lazima iko.
Sure.
So hii pia imegrow, imekuwa show big. Ukiitwa kwa show kama hii, unashukuru God pia.
Thanks sana. Natakuvisit very soon.
Shukran, nawakaribisha.
Lakini before tumalize, bonga na watu wako pia kidogo. Ni unaweza ambia ama player wana ma upcoming? Tuwaambia nini?
Mi kwanza naweza waambia, wacha niwapigie tu story. Sikuwa the best in terms of discipline. Mimi nilijua najua ball. Hiyo ndo the worst thing nishaifanya kwa life yangu. Mimi nilijua najua, so nikafika pale coach hawezi niambia. Coach hata uniambie na run hivi nini, mimi najua tu ndafanya hivi ndafunga. So of which iko inanisaidia in long term. Kitu ya kwanza, discipline is a must. Discipline is a must. Na naweza sema federation ilete hizi coaching mapema, wachezaji wasome kabla hawaja retire. Juu kuna decision unafanya ukienda coaching class, ukikuja unaona haufanyii coach justice. So kwa kila kitu mimi nimelearn to discipline is the key, and then you must work hard. Hata ukifollow, ukitufollow si TikTok, hiyo jina work hard ina trend hapo sana. Mi na believe siku pia mi personally kama mchezaji siku work hard venye nafaa. Nilikuwa na talent yes, but siku put in the much needed effort. Of which ninge put hiyo effort, ningefika mbali sana. So lazima wakuwe discipline enough, waeke hard work, and then kwa kila kitu, hata kwako, hata nyumbani, lazima ukuwe prayerful. Whether you're a Muslim, whether you're a Christian, it's a must for you to pray. Lazima tu pray. Hakuna shortcut kwa life. God pale umefika saa hii, we saa hii mimi nimekuja hii show hapa, nikirudi home Lazima ni play, nirudishie God shukrani. Don't take anything for granted.
Sure.
God ndo ametufanyia tuko pale tuko. And then talent yako ita prosper.
Nice, na ni kitu poa sana. Pia sisi tunakuwish all the best, bro.
Shukran sana.
Tunakuwish all the best na vile tu umesema. Tunaweza kuwa tubongi sana, but kwa heart zetu uko una exist, unajua, na we respect you so much.
Kweli kweli. Shukran,
Unajua, ndio tukutafute vile tumekutafuta, we respect, there's so much respect, unajua.
Kweli. Kweli kweli.
Tunapenda kitu unafanya na timu yetu mzima ina appreciate that, na tunajua that's why tumeona document your story. Tumekuwa mafans wako na bado si ni mafan wako.
Shukran sana. Kweli, shukran. Pia nawakaribisha Dream Team. Dream Team nimekuambia kuna promising players hapo Dream Team. Kuna wengi sana wenye wanakam. Wengi na ni wako talented sana. Dream Team Sports Academy.
Inshallah. Au sio?
Shukran.
I say hope umejibamba, hope umeenjoy. Usahau kusubscribe, usahau kucomment, usahau kutuambia nani unataka come through next. Au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzea, tumekuwa tukipiga story na The Bull. Unajua, sipendi kumuita Shirao because I used to love what he does. Hiyo The Bull, ange bull madefender mbaya. Unajua, alafu ni mzito. So that's why I respect na prefer The Bull. Ama maybe nimekuita Shirao for the longest. So The Bull ndio the new one. So I prefer that. Tupatane kwa the next video, sio bwana? Inshallah.
Kwanza nawarudishia shukrani wase wote wamenisupport kwa hii journey yangu kutoka nianze kucheza ball mpaka saa hii mimi ni coach. Nimekuwa na able support kutoka kwao. Mtu wa kwanza ni Rio, siwezi wataja wote, lakini Rio amenisupport venye nafaa, akisaidiwa na Isma. Isma ndo Wiseman hapo Boom Shakalaka, wamenisupport sana. Hao wawili ndo nimewataja kama Boom Shakalaka juu of late niko hapo kama coach. Alafu kwa life, usiai disrespect mtu juu huwezi jua nani atakusaidia. And then you need to have something that drives you. You need to have a purpose because your attitude determines your altitude. Shukran. Subscribe.